Otuoma, rest in peace. Wagwan wadau. So kuna a Kenyan professional footballer anaitwa Otuoma ametuacha leo asubuhi, na the information imekuwa released na wife wake anaitwa Rachel Otuoma. Kama 6-7 hours ago ndiye amerelease akaweka pale TikTok. Na Otuoma alikuwa 31 years old, amededi akiwa 31 years old, na amechezea mateams kadhaa hapa hivi Kenya. Amechezea Muhoroni, Ulinzi, AFC Leopards, amecheza Ushuru, Western Stima, FC Talanta before sasa apate kitu inaitwa motor neuron disease. So motor neuron disease ni disease yenye ina paralyze system yako ya body. Kuna time yenye watu walimchangia 2020, akaendanga India akatibiwa, but vile alirudi the condition ika worsen. Then tena akakosa sasa finances zingine za kuendelea kupata matibabu ya ugonjwa yake. Sasa ikakuwa ni noma kabisa kabisa. Watu wamekuwa wakimsupporting pale hivyo TikTok kidogo kidogo, but sasa finally wacha apumzike. Ina post yenye wife wake amemake, amemwambia ati kwanza ameweka ngoma ingine iko hapo hivyo, but wacha tuone vile amemwambia. Amemwambia ati, "To my husband, you left a hole in my heart that no one else can fill. The emptiness in my arms remind me of the love we shared. Your love was a gift and I'll cherish it always. Though it was too soon, that's really broke my heart. You left on my birthday." Oh, leo ilikuwa birthday yake. "It will never be the same again. You never said I'm leaving or even showed a sigh." I think alimaanisha sign. "You never said goodbye. In life, I loved you dearly. In death, I love you. Still in my heart, you hold a peace that only you can feel. It broke my heart to lose you, but you didn't go alone. A part of me went with you. Till we meet again." So hii ndio ripoti yenye aliweza kuachilia hiyo 6 hours ago, na hapo ndio tukajulia Otuoma amerest in peace. So hii ni a big shout out. First of all, tunataka kutuma condolences zetu na tunataka kushout out kila mtu mwenye amekuwa part and parcel ya kusupport Otuoma. Hiyo 5 bob yako, 10 bob yako, 50 bob, so haba na haba imejaza, imekwanga ikijaza kibaba. But wacha Otuoma asafiri apumzike sasa vizuri.